Tafadhali jamani, naomba msiniue. Mimi sihusiki na chochote jamani, naomba msiniue, naomba mnisamehe.
Fukia.
Mimi sihusiki na chochote.
Mbona umesimama?
Wewe ni nani? Hapa ni wapi? Na kwa nini tupo hapa?
Mara ya mwisho kuondoka duniani watu walikuzika.
Ah. Sasa kama nilizikwa, si nilitakiwa niwe nimekufa?
Haujafa kwa sababu kivuli chako bado kiko hai.
Ah, basi sasa kama ni hivyo, naomba unielekeze njia ili niweze kufika nyumbani.
Yoyote anayefika hapa hana uwezo wa kurudi tena duniani, labda kwa sababu.
Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kurudi tena duniani?
Unayo nafasi ya kuweza kurudi tena duniani kwa sababu wewe ni mteule. Maana hata kifo chako kilikuwa cha hujuma. Umekufa duniani, lakini nafsi ya kivuli chako inaweza kufanya kazi. Unayo nafasi ya kulipiza kisasi kwa maadui zako kwa sababu wewe una watu. Nifuate.
Kidawa, nakuja, naendako mara moja.
Unaenda wapi Sonia?
Naenda kujisaidia.
Angalia Sonia, usiende mbali. Unajua hapa ni porini.
Sawa.
Sonia? Sonia?
Mjomba Gozi. Na leo nimeota tena, na ni ndoto ile ile ambayo nilikuwa nikiota kila siku. Tena hii alikuwa amebeba msichana ambaye ni rafiki yangu, anaitwa Kidawa. Sasa sijui hii ina maana gani.
Unajua ndoto siku zote ni kitu cha uongo, na ndoto siku zote haina mantiki yoyote ile katika maisha yako. Kwa hiyo nenda kaendelea na shughuli zako, ni ndoto tu.
Mjomba, unajua wewe ndio ninayekutegemea, maana toka alivyofariki marehemu mama yangu, wewe ndio mtu pekee uliobaki katika maisha yangu. Maana mimi nilitegemea wewe ndio utakuwa msaada tosha katika matatizo yangu, na sio kama hujui, wewe mwenyewe ulikuwa unajua fika jinsi gani ninavyompenda Shado, na hata kifo chake imekuwa fununu katika kijiji hichi. Hakuna ambaye anaitambua kama amekufa au la. Mimi nilizani mjomba utanisaidia kutafuta angalau hata waganga tumpambanie, natumaini atarudi. Si unajua jinsi gani ninavyompenda Shado.
Sonia, nilishakwambia wacha kabisa kufuatilia habari za ndoto, hazina ukweli wowote ule. Na kuhusu Shado, kijiji kizima kinajua kwamba yeye ameshakufa na hakuna chochote ambacho kinaweza kubadilika katika maisha yake. Hivyo wacha kuingilia kazi ya Mungu. Huna uwezo wa kumrudisha mtu ambaye tayari ameshakufa. Natoka naenda kurekebisha baskeli yangu. Hakikisha chakula kinaiva mapema.
Sasa mama, baki salama mama yangu.
Nenda mwanangu, Mungu akutangulie ukafanye kilichokupeleka, ila usisahau kama umeniacha mimi mama yako. Ninakutegemea binti yangu, ninakutegemea sana.
Mbona unalia mama? Mimi nilijua wewe utafurahia mimi kupata kazi, maana mimi naenda kupambana yeye nikusaidie wewe. Sasa kwa nini unalia? Usiwe hivyo mama yangu. Mimi ninavyoenda lazima nitarudi tu kwa ajili yako, maana kikubwa nachokihitaji ni baraka zako tu mama yangu. Naomba tu niombee niende salama na nirudi salama.
Mwanangu, sio nalia wewe kuondoka, ila nimemkumbuka mwanangu Shado, maana ni mtoto pekee aliyeniachia marehemu kakaangu. Nimemkumbuka sana kijana wangu, naye aliniaga kama wewe unavyoniaga binti yangu. Kwa umenikumbusha mbali, na sijui kama yupo hai au amekufa.
Sawa mama, ila kazi ya Mungu haina makosa. Watu wote wanaamini kuwa Shado amekufa, Na wewe inabidi uamini hivyo.
Ila binti yangu, nenda, Mungu akutangulie. Ukienda usinisahau, jua umemwacha mama yako, ninakusubiri binti yangu.
Sawa mama, ila usilie, futa basi hayo machozi yako. Sio hivyo basi mamangu.
Sijali binti yangu.
Bye.
Naya, Mungu akutangulie.